Tukiwa tunatekeleza jukumu la ufuatiliaji na wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo, TAKUKURU mkoa wa Morogoro kwa kipindi cha kuanzia April hadi Juni 2024 tumefuatilia utekelezaji wa miradi ya maendeleo inayohusu elimu, maji na afya yenye thamani ya shilingi bilioni 1.3 ambayo iko katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Tulibaini mapungufu na kupendekeza hatua mbalimbali za kuchukua. Katika ufuatiliaji miradi ya maendeleo, miradi minane ilifikiwa na kukaguliwa. Nitatoa huo ufuatiliaji na ukaguzi uliofanyika katika miradi yetu minane. Katika mradi wa kwanza ulikuwa ni ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa katika shule ya msingi Muhonda, halmashauri ya wilaya ya Morogoro, ambao gharama yake ujenzi ni milioni 40. Kilichobainika baada ya kufuatilia mradi huu na kufanyia ukaguzi, ilibainika kuna ukiukwaji wa taratibu za manunuzi. Mbili, kuna ukiukwaji wa taratibu za usimamizi na utekelezaji wa mradi. Sasa kama tunavyofahamu, miradi mingi tunaitekeleza kwa njia ya force account. Kwa hiyo katika hii miradi kunakuwa na kamati za ujenzi, kuna kamati za mapokezi, kuna kamati za manunuzi. Kwa hiyo hatua tuliochukua, tulifanya vikao na zile kamati, tukatoa elimu ili kwa sababu wale wanaochaguliwa katika zile kamati ni wananchi. Kwa hiyo unaweza ukakuta taratibu za manunuzi wakawa hawazifahamu vizuri, taratibu za ukaguzi au usimamizi wa ujenzi ikawa ni changamoto kwao. Kwa hiyo tukatoa elimu kwao, kuwaelekeza jinsi gani taratibu za usimamizi, taratibu za manunuzi, uhifadhi wa vifaa zinazopaswa kufanywa ili kuweza kufanikisha hii miradi ya maendeleo. Mbili, tulifanya ukaguzi wa mradi wa maendeleo. Huu ulikuwa ni wa ujenzi wa jengo la X-ray katika kituo cha Mtimbila, halmashauri ya wilaya ya Malinyi, ambao gharama yake ilikuwa ni milioni 148,387,000. Katika mradi huu tulichobaini kwamba uwepo wa baadhi ya nyaraka za malipo ya ununuzi wa mchanga kuonyesha viashiria kugushiwa. Sasa panapotokea swala la kugushi, kugushi ni kosa la jinai. Kwa hiyo tulichokifanya, tumeanzisha uchunguzi. Kwa hiyo uchunguzi utaofanyika ndio utaweza kubaini kama kulikuwa na jinai au hakukuwa na jinai. Tatu, ujenzi wa bweni la wanafunzi wenye mahitaji maalum na ujenzi wa matundu 6 ya choo katika shule ya msingi ya Makanga, halmashauri ya wilaya ya Ulanga, ambao gharama ya mradi mzima ni milioni 158. Tulichobaini katika ukaguzi wetu ni kwamba kuna kasi ndogo ya ujenzi. Mbili, utunzaji usioridhisha wa kumbukumbu za vifaa vya store. Tatu, malipo ya vifaa vya ujenzi kutokuwa na stakabadhi za mashine. Kama nilivyoelezea katika mradi wa kwanza, ilifanyika elimu kwa wale wasimamizi kwa sababu hatukuona matatizo makubwa yaliyopelekea ufujaji wa fedha au ubora wa ujenzi kuwa chini. Kwa hiyo tulifanya elimu, tulitoa elimu kwao na kuwashauri mafundi ujenzi kwanza kuongeza idadi ya wafanyakazi, yani rasilimali kazi, rasilimali watu, ili kuwezesha ujenzi kwanza uende kwa kasi. Lakini cha pili, wale wanaohusika na manunuzi, fedha zote za umma zinapofanya manunuzi, taratibu za manunuzi zifuatwe, na mwisho wapate stakabadhi za EFD ili kuthibitisha kwamba serikali nayo imepata mapato katika zile zetu. Kwa hiyo tunaendelea kufuatilia kama yale tuliyowafundisha yanatekelezeka ili tuweze kufanikisha kuokoa hizi fedha za umma. Nne, ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa shule ya msingi Matumbara, halmashauri ya Ulanga, ambayo thamani yake ya gharama nzima ujenzi ilikuwa ni milioni 37,472,500. Tulichokibaini ni ucheleweshaji wa ukamilishaji wa mradi. Kwa hiyo hatua tuliyochukua, kamati ya ujenzi zimeshauriwa kufanya ununuzi wa vifaa kwa wakati ili kuendana na kasi ya ujenzi kwa muda uliopangwa. Mradi wa tano ulikuwa ni mradi wa ujenzi wa zahanati ya kijiji cha Mpanga, kata ya Kisawasawa, halmashauri ya wilaya ya Kilombero, ambao gharama yake ilikuwa ni milioni 115.
Tulichokibaini ni usimamizi mbovu umepelekea baadhi ya vifaa vya ujenzi kama saruji kuharibika. Kwa hapa kama kawaida ikabidi tutoe elimu kwa wasimamizi wa mradi kuhakikisha vifaa vya ujenzi vinanunuliwa kulingana na mahitaji na kuwa na kuongeza ufanisi katika kazi ya kusimamia ujenzi huo. Mradi wa sita uliotembelewa ulikuwa ni mradi wa ujenzi wa vyumba vya madarasa 6 na matundu 12 ya vyuo vya sekondari ya Kidatu, halmashauri wilaya Kilombero, ambao nao uligharimu shilingi milioni 151 na laki 5. Tulichoweza kubaini ilikuwa baadhi ya vyumba vya madarasa kuwa na kasoro katika umaliziaji, yani plastering. Pia baadhi ya viti na meza zilizotengenezwa hazina ubora. Hatua iliyochukuliwa, tulitoa elimu kwa zile kamati za usimamizi na kamati za ujenzi kuhusiana na utekelezaji wa mradi. Pia tuliwahusisha mafundi ili kuweza kurekebisha kasoro zilizojitokeza katika ule ujenzi. Pia tulitoa ushauri kwa zile kamati kurejesha vile vifaa, kwa sababu hapa ujenzi wa siku hizi serikali inatoa fedha ya ujenzi na vifaa kama vile meza, viti. Kwa hiyo tulibidi tuwashauri na wakafanya hivyo, wakatekeleza kurudisha madawati na viti ambavyo havikuwa na ubora ili vikafanyiwe matengenezo upya na kurekebishwa vile ambavyo vinahitaji kurekebishwa, lakini ambavyo havitohitaji marekebisho vitengenezwe vingine tuletea. Kwa hiyo zoezi hili tunalisimamia sasa kuhakikisha yale ambayo tulielekezana yanatekelezwa. Mradi wa saba ulikuwa ni ujenzi wa wodi ya wanaume na wanawake na watoto katika hospitali ya wilaya ya Morogoro, ambao gharama yake ilikuwa ni shilingi milioni 700,234,843 na senti 50. Katika ufuatiliaji mradi huu na ukaguzi, tulichokuja kubaini ni kichomea taka hakijakamilika. Aidha, jengo la mama na mtoto milango imevimba haifunguki. Uwekaji wa tiles kwenye vyoo vya wanaume hauridhishi. Kwa sababu ilikuwa ni masuala ya kiufundi, kwa hiyo ushauri utolewa kwa mafundi na wasimamizi wa mradi kufanya marekebisho katika sehemu zenye mapungufu, na tumeenda kuthibitisha katika kufuatilia utekelezaji wa yale maoni yetu na ushauri wetu, hivi vitu vimefanyika. Mradi wa nane ulikuwa ni ujenzi wa kituo cha polisi Mkambarani, halmashauri ya wilaya Morogoro, ambao gharama yake ilikuwa ni shilingi milioni 60. Ujenzi wa kituo hiki tulichobaini umefikia katika hatua ya msingi na umesimama kwa muda mrefu. Kwa hiyo uchunguzi umeanzishwa kujua nini chanzo kwamba fedha imetolewa lakini ujenzi umesimama hauendelee. Kama nilivyoeleza hapo awali, katika jukumu la kuzuia rushwa kuna majukumu mawili hapa. Kuna ufuatiliaji wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo na vile vile kuna uchambuzi wa mifumo. Tumeelezea hapa ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo. Sasa tunaenda, kuna jukumu lingine tuliotekeleza ilikuwa ni uchambuzi wa mifumo. Kwa hiyo katika kipindi tajwa, yaani cha April hadi June, TAKUKURU mkoa wa Morogoro tumefanya chambuzi za mifumo mbili. Chambuzi hizo zinahusu mianya ya rushwa katika utolewaji wa kadi za kliniki za wajawazito katika zahanati ya Kidebia iliyoko katika halmashauri ya wilaya ya Gairo, pamoja na uchambuzi mwingine ambao ulihusisha rasilimali za halmashauri ya wilaya ya Morogoro. Katika chambuzi hizi tulizozifanya, yafuatayo yalibainika. Moja, katika uchambuzi wa kwanza ambao ni uchambuzi wa mfumo katika ufuatiliaji uuzaji wa kadi za kliniki katika zahanati Kidebia, halmashauri ya Gairo, kilichobainika: moja, zahanati kutokuwa na kumbukumbu za kadi za kliniki zinazotolewa. Mbili, kutokuwepo kwa tangazo linaloonyesha uwepo wa kadi pale kliniki. Tatu, wajawazito, ilibainika wajawazito wananunua kadi, yani wanauziwa zile kadi kwa shilingi 1000, kati ya shilingi 1000 hadi 10,000. Na hii sio katika zahanati hii peke yake, na kuna baadhi ya zahanati zingine. Kwa hiyo hatua iliyochukuliwa, elimu ilitolewa kwanza kwa watumishi wa zahanati husika kuhusiana na taratibu, kanuni na miongozo ya serikali kuhusiana na kuhudumia mama wajawazito na wagonjwa wengine wote. Maana kuna huduma ambazo zinatolewa bure kama kwa mama na watoto. Kwa hiyo elimu ilitolewa ili kwanza, kabla haijachukuliwa hatua ya kisheria dhidi yao, Waelimishwe, wajue, na pindi itapokuwa inachukuliwa hatua ijulikane wazi kwamba walikuwa wanajua wanachokifanya. Kwa hiyo tumetoa elimu kama hatua ya udhibiti. Lakini pili, tuliwapa elimu. Unajua, wanapokuja katika hospitali unakuta kuna wajawazito wenyewe ambao tutaita sasa ni wagonjwa, lakini bado watakuwepo na ndugu ambao wamekuja kuwahudumia wagonjwa wao. Kwa hiyo tulitoa elimu kwa wote, kwa sababu hata ndugu wanaokuja nao ni wazazi watarajiwa. Kwa hiyo tulitoa elimu kwa wote ili waweze kubaini haki zao ni nini na serikali inatoa huduma gani kwa wananchi, ili kesho na kesho kutwa waweze kuripoti pindi yanapotokea matukio kama haya. Mbili, tulifanya uchambuzi wa mfumo katika mfumo wa rasilimali za halmashauri ya wilaya Morogoro. Katika hili tulichoweza kubaini majengo kuto kutunzwa na kuto kufanyiwa ukarabati. Na maana kuna majengo ambayo halmashauri ya Morogoro inayo lakini hayatunzwi wala hafanyiwi ukarabati. Lakini mbili, tulikuta upangishwaji holela wa nyumba usiozingatia utaratibu. Na maana kuna wapangaji wako katika yale majengo lakini hata kumbukumbu zenyewe za halmashauri hawajui kwamba wana wapangaji hao au hawajui jengo gani limepangishwa. Lakini tatu, tukaja kugundua baadhi ya viwanja na majengo ya halmashauri kutokuwa na hatimiliki. Sasa hapa ni kwamba kama halmashauri yenyewe haina hatimiliki ya jengo, ndio yanapokuja kuleta utata katika upangaji na umiliki halisi wa lile jengo. Kwa hiyo nini sasa hatua iliyochukuliwa? Tuliweza kufanya kikao na uongozi wa halmashauri ya wilaya Morogoro kuhusiana na mikakati ya utunzaji na usimamizi wa mali tajwa. Hivyo sasa tunachoendelea nacho ni ufuatiliaji, kwa sababu mali nyingi tulizozifuatilia ni zile zisizohamishika. Na kwa nini tunasema ufuatiliaji huu tuliona una umuhimu? Kwa sababu mali nyingi zilikuwa hapa manispaa. Nadhani tunaelewa kwamba hii halmashauri sasa imehamia kule Mvua, lakini bado ina mali zake hapa, ina majengo. Na sasa kwa ule umbali nadhani waliokuwa nao, unakuta ufuatiliaji na utunzaji wa mali zao huku ulikuwa kidogo kuna changamoto. Kwa hiyo sasa tunafanya nao kazi katika kuhakikisha umiliki wa zile mali unakamilishwa, lakini wale ambao wamepanga katika zile majengo kama wanawalipa watu binafsi au wanalipa halmashauri, fedha yote iingie serikalini, yani katika halmashauri. Na mwisho kabisa utunzwaji wa majengo, maana ni rasilimali za umma. Kama nilipobainisha hapo awali kwamba katika miongoni mwa majukumu yetu ya msingi kuna uzuiaji rushwa na kuna kuelimisha umma. Sasa tuje katika jukumu la kuelimisha umma. Katika kipindi tajwa kupitia dawati la elimu kwa umma tumeweza kufanya jumla ya mikutano ya hadhara 28. Tukafanya semina 31 kwa wananchi, watumishi wa umma na watumishi wa sekta binafsi. Vile vile tulifanya jukumu la kufungua vilabu vya wapinga rushwa na kuimarisha vile ambavyo tulivifungua hapo awali katika shule za msingi, sekondari na vyuo. Katika zoezi hili tuliweza kufika katika vilabu na kuvitembelea na kuzindua vilabu 55. Vile vile tumeandaa na kurusha vipindi vya redio na television, vipindi 4. Tumefanikisha uandishi wa makala 9. Tumeshiriki katika kipindi hiki maonyesho ya wazi, na maana katika yale matukio ya kitaifa na ya kimikoa tumeshiriki katika maonyesho 12, na vile vile tumeandaa taarifa moja kwa umma, yani kama tunavyofanya hapa sasa. Aidha, jumla ya wananchi, watumishi wa umma na wa sekta binafsi na wanafunzi 12,411 walielimishwa, ambapo kati yao wanaume walikuwa 6183 na wanawake walikuwa 6228. Yote haya ni kuhakikisha wananchi wanapata uelewa na wa masuala mbalimbali ya rushwa na kuiunga mkono serikali ili kudhibiti vitendo vya rushwa katika maeneo yao. Ndugu wanahabari, tuliendelea tena na utekelezaji wa jukumu letu la tatu, ambalo jukumu hili ni uchunguzi na uendeshaji wa mashtaka. Katika jukumu hili kwa upande wa uchunguzi tumepokea jumla ya malalamiko katika hiyo sasa mwezi wa 4 hadi wa 6 tumepokea jumla ya malalamiko 104. Kati ya malalamiko hayo malalamiko 65 yalihusisha vitendo vya rushwa na uchunguzi wako huko katika hatua mbalimbali, na malalamiko 39 hayakuhusiana na masuala ya rushwa.
Malalamiko ambayo hayakuhusiana na masuala ya rushwa, walalamikaji walishauriwa na wengine walipelekwa katika mamlaka husika. Hapa nibainishe kwamba mtu anaweza akaja na swala ambalo lina suluhisho lake ni mgogoro labda wa baba, sisi utunzi familia, mtu anakuja analeta hilo tatizo TAKUKURU. Kwa hiyo tunaweza kumpeleka, tunaangalia je, aende ustawi wa jamii au katika dawati la jinsia katika jeshi la polisi. Kwa hiyo ni malalamiko kama anakuta ni lalamiko ambalo mwananchi kama mwananchi kwa imani yake kwa TAKUKURU aliamini kwamba atakuja kutendewa haki hapa na atasaidika. Kwa hiyo inabidi tusaidie, tuhakikishe anafika sehemu husika na tufuatilie, je, alipata msaada? Ndio yale malalamiko tunayosema tumehamisha katika mamlaka nyingine. Aidha, sekta iliyolalamikiwa sasa hapa nakuja zile, nimesema tumepokea malalamiko 104. Sasa nakuja kuchanganua sekta ipi ambayo imelalamikiwa na kama imelalamikiwa kwa idadi ipi. Sasa hapa sekta zilizolalamikiwa, TAMISEMI. Ninapozungumzia TAMISEMI tumehusisha hapa watendaji wa vijiji, mitaa na kata. Jumla ya malalamiko kwa hayo tuliyopokea yalikuwa ni 25. Malalamiko yanayohusu sekta ya ardhi yalikuwa 11. Malalamiko yanayohusu sekta ya elimu yalikuwa 9. Malalamiko yanayohusu sekta ya afya yalikuwa 9. Malalamiko yanayohusu sekta za fedha yalikuwa 9. Malalamiko yaliyohusu jeshi la polisi yalikuwa 6. Malalamiko yaliyohusu sekta ya maji yalikuwa 6. Malalamiko yaliyohusu sekta ya mahakama yalikuwa 5. Malalamiko yaliyohusu sekta ya ujenzi yalikuwa 5. Malalamiko yaliyohusu sekta ya kilimo yalikuwa 4. Malalamiko yaliyohusu sekta ya mifugo yalikuwa 4. Malalamiko yaliyohusu sekta binafsi yalikuwa 3. Malalamiko katika manunuzi ya umma yalikuwa 2. Malalamiko yaliyohusisha magereza yalikuwa 2. Malalamiko yaliyohusisha maliasili lilikuwa 1. Malalamiko yaliyohusisha biashara, yani hapa tunazungumzia sekta ya biashara, lilikuwa 1. Malalamiko yaliyohusu mabaraza ya ardhi, hii tulipokea lalamiko 1, na malalamiko yaliyohusisha vyama vya siasa lilikuwa 1. Katika uendeshaji wa mashtaka sasa mahakamani, kwa sababu nimesema hapa tunadili na uchunguzi na uendeshaji mashtaka. Katika kipindi cha hiyo miezi mitatu, mwezi wa 4 hadi wa 6, TAKUKURU mkoa wa Morogoro tulifanikisha kufungua mashauri mapya 15. Kesi zilizoamuliwa katika kipindi hiko ziliamuliwa kesi 8. Katika hizo kesi 8 zilizoamuliwa, zote 8 tulishinda. Kesi zinazoendelea mahakamani mpaka sasa ni kesi 21. Ndugu wanahabari, nadhani si mara ya kwanza tunaleta kwenu programu yetu ya TAKUKURU Rafiki. Kwa hiyo ni programu ambayo tumeizindua na tunaifanyia kazi. Kwa hiyo tunatoa mrejesho wake hii programu, utekelezaji wake kwa kipindi cha hii miezi mitatu. Katika kutekeleza programu ya TAKUKURU Rafiki, ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Morogoro tumeendelea kushirikiana na wadau katika sekta mbalimbali na kufikia kata 14. Kero tulizozipokea au zilizoibuliwa na wananchi tukazipokea na kuzifanyia kazi zilikuwa kero 128 na kero 108 zimetatuliwa. Kwa kero 20 ndio tunaendelea kufanya ufuatiliaji wake ili ziweze kupatiwa utatuzi. Tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuzuia mianya ya rushwa, kwani utatuzi wa kero hizo hupelekea upatikanaji wa huduma bora kwa wananchi na kukuza ushirikiano kati ya TAKUKURU, wananchi na wadau wanaohusika katika utoaji wa huduma. Sasa tunaenda kwamba tumeelezea majukumu, tumeelezea yote tuliofanya, kazi tulizozifanya katika kipindi cha miezi mitatu. Kuna majukumu sasa ya miezi mitatu inayokuja, lakini hiyo miezi mitatu ndio hii tuliyopo, ina maana ni Julai kwa Septemba. Tunaendelea kutoa elimu ya mapambano dhidi ya rushwa kwa wananchi, vyombo vya habari, vyama vya siasa ili waweze kushiriki kikamilifu katika udhibiti wa vitendo vya rushwa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika mwezi Novemba mwaka 2024 kwa wananchi. Hii niweke wazi kwamba focus kubwa sasa tunaenda katika uchaguzi. Haya malalamiko yote ya rushwa tunaozungumza wakati mwingine ni makosa yetu tunaofanya katika kuchagua. Sasa tusipowekana sawa katika kuchagua, kushiriki uchaguzi, ndipo tunapokuja kuzalisha matatizo.
Ni rai yangu kwenu nyinyi waandishi wa habari, kwa sababu nyinyi ndio mnasikilizwa na wengi na mnawafikia wengi. Sisi tunapoongea hapa na wategemea nyinyi kuweza kuwafikia wananchi. Kwa hiyo nyinyi kama mkiamua kwa umoja wenu kusema jamani, uchaguzi wa mwaka huu tuutilie mkazo, tuisaidie serikali ili tuweze kupata viongozi walio bora. Mara nyingi tunaweka hamasa kubwa katika uchaguzi mkuu ambao tunachagua madiwani, wabunge na rais. Tunasahau huu uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini huu ndio watu tunaoishi nao, ndio viongozi wanaotuongoza ngazi huku ya chini kabisa. Malalamiko yetu tunaozungumzia ya ardhi, malalamiko yetu ya barabara mbovu, malalamiko yetu yote, wao kwa kushirikiana na madiwani ndio wanaweza kutusaidia kufikisha kwenye serikali na kuweza kufanyia utatuzi. Sasa tukiacha hawa tukaweka wale viongozi ambao wamefanya ile ni ajira, ndio tunapotengeneza matatizo, kwa sababu unaweza leo ukasiona hapa, lakini tukakutana mimi na wewe ndugu yangu wote kwenye foleni baraza la ardhi la kata, wote tuna malalamiko yetu ya ardhi, lakini ukiangalia ni hawa viongozi wetu ndio wametuingiza katika changamoto hiyo. Kwa hiyo ni rai yangu kwetu sote, kwa sababu elimu bila nyinyi haiwezi kuwafikia walengwa. Kwa hiyo mtusaidie katika hili, na sio kuisaidia tu TAKUKURU, ina maana mnisaidie taifa. Mwisho, ninawashukuru wananchi wote wanaoendelea kushirikiana na TAKUKURU katika mapambano dhidi ya rushwa kwa kutoa taarifa sahihi za vitendo vya rushwa zinazowezesha kupata ushahidi ili wahusika wachukuliwe hatua za kisheria, hasa katika kuelekea kipindi cha uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024.